Nakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kuhakikisha kwamba miundombinu katika maeneo mengine mengi nchi hii yanapitika, lakini unafahamu kwamba mkoa wa Dar es Salaam tuna mradi mkubwa wa DMDP ambao ni dola milioni 75, takriban bilioni 158. Fedha hizi zinatakiwa ifanye kazi ya kusaidia miundombinu katika manispaa zote tano mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa kuna jimbo la Ukonga ambapo na Ilala tunaweza kupata bilioni 43. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umekuwa ukisuasua sana. Jimbo langu la Ukonga lina kata mbili, kata ya Ukonga mitaa yote minne na kata ya Gongo la Mboto. Barabara zile zimeshindwa kutengenezwa kwa sababu fedha imechelewa kutolewa. Sasa kwa sababu unafahamu hali mbaya ya miundombinu baada ya mvua kubwa Dar es Salaam ikoje, nini kauli ya serikali juu ya kuwezesha miradi hii mikubwa iendelezwe na fedha kupatikana ili kupunguza adha kwa wananchi wa Dar es Salaam? Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mwita Waitara mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Ni jambo ambalo nayo kumbukumbu kwamba tuliwahi kukutana wabunge wote wa mkoa wa Dar es Salaam, na moja kati ya mambo ambayo tuliyazungumza, tulizungumzia huu mradi wa Dar es Salaam Metropolitan, kitu chama hicho ambacho pia unanufaisha manispaa zetu zote tatu za Kinondoni, Ilala pamoja na Temeke kwa ujenzi wa miundombinu iliyoko kwa fedha ambayo tumeipata kutoka Benki ya Dunia. Ni kweli kwamba tulishatoa maelekezo kwa manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam, lakini tulitoa maelekezo kwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba fedha hii ambayo tumeipata kutoka Benki ya Dunia itumike kikamilifu. Nilihakikishiwa kwamba usimamizi huo utafanywa na utekelezaji wa miradi hiyo utafanywa. Ni vile sikujua kama swali litakuja hapa, ningeweza kufanya mawasiliano ya haraka ili kujua namna ambavyo wanatekeleza sasa, lakini ni kuahidi kwamba baada ya hapa nitawapigia simu kujua utekelezaji ukoje, kwa sababu fedha tunayo, maeneo yaliyoharibika yapo na mahitaji ya matengenezo ni muhimu kwa barabara zetu na hasa kwenye jimbo lako la Ukonga Mheshimiwa, na maeneo mengine. Na Mheshimiwa Mwenyekiti pia ni mnufaika wa mradi huu wa DMPP ambao pia tungehitaji naye pia aweze kunufaika. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba baada ya kikao hiki nitapiga tena kwa katibu tawala aniambie, anipe mrejesho wa namna hiyo. Lakini pia waziri wa TAMISEMI yuko hapa, yeye ataanza kuanza kuwahi kupiga simu kule kujua nini kinafanyika, alafu atanipa mrejesho hapa bungeni, na kama jambo hilo halijakamilika basi tutafanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa majibu hayo, na nafikiri watu wa Dar es Salaam watakuwa wamefurahi kusikia kwamba umetoa maelekezo sasa maalum ya kufuatilia mradi utekelezwe mapema iwezekanavyo. Nina swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ukonga ni jimbo jipya na ni majimbo ya mjini vijijini, lakini barabara yangu ya Kitunda Kivule Msongora imekuwa na ahadi zaidi ya miaka 25 sasa.
Mheshimiwa Waitara, naomba ukae. Hilo swali lako sio la kisera, lakini vile vile katika pesa hizo za DMDP zipelekwe huko huko kwenye barabara hiyo. Naomba ukae, asante. Mheshimiwa Gulamali.
Nashukuru Mheshimiwa.
Maana hata hizo DMDP na mimi nimo humo.
Nashukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Swali langu nitajielekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, yamekuwa yanatokea matukio ya ukamataji katika maeneo mbalimbali hasa wilayani kwetu Igunga na maeneo mengineyo ya nchi, hasa wa kukamatwa kwa mifugo. Na mifugo hii inapokuwa inakamatwa wakati mwingine katika hifadhi huwa inapigwa minada pasi na kuwashirikisha ambao wamekamatwa zile ng'ombe zao. Na unakuta tayari wanakuwa wapo tayari ambao watu wanatoka Dar es Salaam kuja kufanya kununua ile mifugo katika yale maeneo, lakini wale ambao wamekamatiwa zile ng'ombe zao wakienda kutaka kununua zile ng'ombe hawaruhusiwi na watu wa hifadhi. Sasa je, serikali inatoa tamko gani juu ya ukamataji hovyo wa ng'ombe katika maeneo hayo ya kwetu, lakini pia juu ya kauli tata ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kwa wafugaji? Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Gulamali Bunga Manonga kama ifuatavyo. Swali lake eneo ambalo nimeweza kulipata vizuri ni pale ambako anataka serikali itoe tamko juu ya ukamataji wa mifugo. Swala la mifugo linafanana na swali la ambalo limeulizwa hapa awali, na nimetoa maelekezo kwamba leo hii nakutana na maafisa mifugo wote nchini kufanya mapitio ya udhaifu na mapungufu, lakini pia kuimarisha utaratibu ambao tutaweza kuutoa kwa sekta ya mifugo nchini ambayo imeweza kupelekea matatizo mengi, kuwa na migongano ya wakulima na wafugaji, migongano ya wakulima ya wafugaji na maeneo yetu yaliyohifadhiwa kisheria, lakini tuna migongano tu ya wafugaji wenyewe kwa kuchanganya ng'ombe na vitu vya namna hii, na iko migogoro mingi. Sasa Mheshimiwa mbunge anataka kujua serikali inasema nini juu ya ukamataji wa ovyo. Kimsingi iko sheria inayoelekeza mifugo, shughuli za kilimo zifanywe kwenye maeneo gani. Kwa hiyo kama kutakuwa na ukiukwaji, lazima kutakuwa na ukamatwaji. Kwa hiyo ni vile hiyo walijue kwamba maeneo yote haya tumeyaratibu na tumeyawekea sheria ya namna kila mmoja anatakiwa kuyatumia. Kwa hiyo unapokwenda kinyume lazima utakamatwa. Kwa hiyo huo ndio jibu la msingi la kwamba lazima kutakuwa na kukamata. Sasa ni udhaifu gani umejitokeza katika ukamataji? Kama ambavyo nimeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili niachiwe kwa sababu leo nakutana na maafisa wanaoshughulikia mifugo kwenye halmashauri zote ikiwemo na halmashauri yake ya Igunga ambayo pia ina wafugaji na wakulima, ili tuweze kuondoa matatizo hayo. Kimsingi hatuhitaji kuwa na migogoro kati ya makundi yetu huko ya wafugaji, wakulima na watumishi wetu wa hifadhi, kutoka pale ambako kila mmoja angehitaji kupata huduma, lakini nataka tuweke utaratibu wa nani, wakati gani na kwa namna gani unaweza kupata huduma kutokana na shughuli unayoifanya. Asante sana.
Asante waheshimiwa, muda wetu umekwisha, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maswali yamekwisha. Nikupongeze. Wazungu wanasema man of all seasons. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.